Yes, karibu kwenye chapter 4 na MELLOMASHE49 Lock Pirate mnoma kabisa. Kilomita zetu leo ni ndefu kidogo, nimedondoka mpaka Canada kwa The Phone of Exo Record na msanii wa R&B The Weeknd. Guinness World Record imemtaja msanii wa Marekani The Weeknd kuwa ndio msanii maarufu kwa sasa, mwimbaji na mwandishi wa muziki ambaye kwa jina lake kamili anajulikana kama Abel Makkonen Tesfaye, ametaja kama msanii maarufu duniani kwa sasa baada ya rekodi zake mbili alizoziweka kwenye Guinness World Record, akiwa amefikisha wasikilizaji milioni 111.4 kwenye Spotify. Rekodi nyingine ni msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwa mwezi, lakini pia Miley Cyrus ndio mshindani wake wa karibu zaidi, huku The Weeknd akiwa na wasikilizaji milioni 82.4 kwa mwezi kulingana na taarifa za Guinness World Record.
Now listening to 103.5 Dawn FM. You've been in the dark for way too long. It's time to walk into the light and accept your fate with open arms.
Anayemfuatia ni Shakira akiwa na milioni 81.6, Ariana Grande milioni 80.6, Taylor Swift milioni 80.2 na Rihanna milioni 78.5. Mshindani wake wa karibu kwa wasanii wa kiume ni Ed Sheeran akiwa na milioni 77. Kwa wasikilizaji wake The Weeknd ni kutokana na TikTok baada ya remix yake ya Die For You na Grande kusambaa kwenye majukwaa, ambapo kulingana na rekodi za Guinness wimbo huo ulishika nafasi ya kwanza kwenye Billboard Hot 100. Die Hard For You Original ilitoka mwaka 2016 kwenye albamu ya The Weeknd inayoitwa Starboy. The Weeknd sio mgeni kwenye rekodi za Guinness. Mnamo mwaka 2016 alishinda tuzo ya albamu iliyosikilizwa zaidi kwenye Spotify, na nyingine ni kukaa kwa mfululizo ndani ya wiki moja kwenye top 10 ya chati za Billboard Hot 100 akiwa kama solo artist.
Blind, blinded by the lights.
No, I can't sleep till I feel your touch.
I said,
Hii ilikuwa chapter 4 kutokea Toronto, Canada, ambapo ndipo alipozaliwa The Weeknd. Usikose kusikiliza chapter 4 na pia endelea kunifollow on Instagram, Facebook and Twitter as MELLOMASHE59. Mpaka tena next time, bye bye.
Baki na mimi.